Mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with au sio bwana, ilivyo ndo ilivyo. Mitikasi kama hiyo, ila kwamba kikubwa
Hey, kutana na Alizali kwenye Link with Show. Majanja ya kutosha na barisho lipi bro, bila filter hujafichwa made retirement ya mapro. Story news, my advice na michongo ndo ina flow. Tuna go with God, kila jema on point. Habari zaidi ya 100 na challenge hard and soft. Sem ni moja short and clear kwenye YouTube of course, double A jina la media, subscribe ufungwe dose. Jumamosi ndo siku 7 kamili net, shiriki hata usishuku, jifunze na kuconnect. Tuna link kwa mastori ya huzuni hadi vicheko, tuna link kwa mastori ya kujifunza leo kesho. Yes, join the team, link with shokali la pekee, subscribe hadi channel afu tupate on air. Mzuka mwingi kana sisi ujifunze usipotei, ilivyo ndo ilivyo, link with nisha declare.
Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with au sio bwana, ilivyo ndo ilivyo. Okay, kama kawa kama dawa, isemini nikwambie tu mshikaji wangu wa Link with bwana, karibuni sana au sio bwana, ni powerful story, sisi kiroho safi tunazichapa ile mbaya. IAA Media TZ bwana ndo mchongo. Mimi naitwa Alice Ali na mchongo mzima hapa bwana kinatokea hapa maeneo ya Kizumba House. Yaani tunazungumzia mazingira fulani ambapo unaweza ukapona mtu yeyote ambaye unahitaji kupoa nao. Sasa mimi nikwambie mshikaji wangu wa Link with bwana, leo bwana niko na yule mshikaji ambaye anafanya sana tunatikisa vimacho yani. Unajua bwana, lakini kubwa katika yote bwana, masuala mazima ya fashion, umisi nini vitu kama hivyo ndo wageni ambao tuko nao. Unajua nini ambacho tunazungumzia bwana? Ungana na sisi yani mwanzo mpaka mwenga. Behind the camera bwana ana stand Mtumbadi, namzungumzia Prapid, lakini pia Deo bwana ndo mwana ambaye anahakikisha kwamba wewe ambapo sisi tunaonekana. Masuala mazima ya sound Jackie ndo mtu ambaye ameshika huu mchongo au vipi bwana? Nimekwambia mimi naitwa Alice Ali, wewe niite tu Mshua kiroho safi. Wanangu vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Ya, tuko poa.
Shwari. Mambo yanaenda.
Ya wazi kabisa.
Jiji linasemaje huko?
Sawa. Ah, kama unavyoona jiji limechangamka. Jiji liko fresh zaidi ya baridi tu.
Yeah. Baridi limekuwa jingi.
Ah, imechangamka. Sio poa.
Katika yote bwana, mimi ningependa tuanze kidogo tu tujitambulishe katika wadhifa wetu. Unajua bwana, alafu wana bwana yule mshikaji ambaye nimemsema anatufanya sisi tutikise vimacho tumjue, si ndio? Tunaanza na lady, tunaanza na giant pale katika masuala mazima ya intro.
Ladies first.
Ladies first.
Yeah.
Yes.
Okay. I go by the name Shannon Dennis.
Yes.
I'm your Miss Grand Arusha 2025, and I'll be proudly representing Arusha at the Miss Grand Tanzania stage on 16th of August this year.
Yeah. Nice.
So yeah, karibuni wote. Nitahakikisha kwamba wana wangu wa Arusha, you'll have the space to come and see me, and ticket will be available very soon.
Yes, hii kubwa sana. Mimi niseme kwamba Misi tunaye na tunatamba naye. Bwana mwanangu, tumalize hapo.
Ah, kwa majina mimi naitwa Peter Godfrey.
Yeah.
Famous kama Peter the DJ.
Nice.
Yeah.
The DJ.
The DJ.
Bwana, mimi nataka nianze na wewe kwako bwana pale hivi.
Yeah.
Hivi unajua kwamba leo bwana naingia katika ile mitambo yangu sasa kuturusha rusha pale kwenye masuala mazima ya DJ, si ndio bwana?
Yeah.
Hivi ngoma gani ambazo unasema kwamba hizi tatu nikipiga hizi, yani haya ndo makwenzi, lazima wale ambao wamejifanya wamekaa lazima wainuke, yani vibe lazima liwe la kutosha pale hivi. Tupe tatu tu.
Ah, mzee. Labda nitaje zile nini wanaita playlist. Unajua ukisema ngoma tatu tunaweza tukabizi na ngoma zile ambazo tumezizoea. Unaweza kusema mapiano, tukataja nyimbo tatu za mapiano tukaja.
Yes.
Lakini mimi labda nikishauri tukitaja playlist gani inapendwa sana tatu, maana playlist ziko nyingi, kuna ragamuffin, kuna mapiano, kuna dancehall, kuna R&B, old school.
Yeah. Yeah.
Kwa so inategemea sasa na vibe limekaaje.
Yeah.
Yeah.
Kwako wewe tupe hizo playlist sasa. Tupe playlist tatu ambazo hizi bwana ndo gani za Peter.
Cha kwanza mapiano.
Yeah, hiyo la moto hilo.
Mapiano ya mapiano.
Yeah.
Ukitoka hapo old school. Old school watu wengi wanapenda sana. Alafu ukitoka hapo unagusana hizi hip hop.
Sema bwana wewe mtu mbaya wewe, kuna kipindi hadi unaziimbaga wenye mapiano. Si lugha lugha zao ni si nini nini. Hiyo Si ndio?
Najaribu jaribu, si unajua? Yeah.
Sasa miss wetu bwana, mimi natamani kitu kimoja kutoka kwako. Hivi wewe ambavyo Unaamka pale asubuhi, umeona bwana, vitu vitatu na wewe ambavyo unavizingatia sana wewe ambavyo kabla hujatoka pale kitandani.
Yes. Well, personally, kitu cha kwanza kabisa ambacho nikitoka kitandani kwanza ni kumshukuru Mungu kwa sababu najua bila Mungu nisingeweza hata kuamka.
Yes.
Yes. Alafu after I do some of my prayers, nikimaliza some of my duties, I have a special book that I call it my plans that naangalia like, yes, I have today I'm having this and this and this kwenye list yangu. Naweza sema like sometimes I don't complete everything that I write on the list, but it's a plan ambayo nimejiwekea kwamba today I have to do this and this and this, like at least in a month niwe nime accomplish something.
Na.
And maybe tuseme in an early morning, the third thing that ambayo na consider the most ni, for me, ni mazoezi. Yes, I love exercising a lot.
Sawa. Hii kubwa sana, amazing. Mimi nataka mniambie nyinyi sasa. Mimi nimeuliza wewe ambavyo kila mtu kwa upande wake. Nyinyi mnatamani kujua kitu gani kutoka kwangu? Chochote ambacho mna feel. Pita mbona kama zime.
Just about yourself.
Bana, hebu mama aanze kwanza hapo, aanze hapo mwanangu.
Wewe asante, wewe hapana. Ah, okay. Ngoja nikae kitaalam sasa eh.
Maybe just a little about yourself. Yeah.
Ah, sawa. Mimi naitwa Ali Hassan. Katika yote nafanya hosting na kitu ambacho nakifanya napenda. Chingine pia nimeoa. Yeah. Imetosha?
Safi safi.
Imetosha.
Sawa, kwako bro hapo.
Mimi ukiachana na hivyo, kitu kingine tu ambacho nataka nikuulize kidogo, swali la kizushi.
Yeah.
Sio swali la kizushi by the way, ni serious kidogo naona. Kitu gani ambacho, changamoto gani ambayo ukiamka hupendi kukutana nayo?
Well, changamoto ambayo kubwa ambayo nikiamka, yani pale ambapo
Moja kubwa. Yeah. Yani wewe, yani ukiamka kwa siku yako unavyoamka, unasema leo nitahakikisha sitaki kufanya hiki, au yani lesi kuna kitu fulani sitaki nikifanya.
Mi bwana, changamoto kubwa ambayo sipendagi sana kukutana nayo bwana, naweza nikasema ni time. Yani napendaga au natamanigi kwamba kila kitu changu kila ambapo nimepanga saa 3 kamili basi iwe 3 kamili. Yani sitamanigi hata sijui
Mpaka unanitupia dongo.
No. Yani ndio maana hapa pia yani katika hizi situation wote tumeenda wrong. Umeona bwana, sisi wenyewe pia tumeleti, ila kwamba huu ni uhalisia wangu kwamba mi bwana time bwana nakwazanaga sana na washikaji toka huko kipindi nasoma.
Exactly.
Nini nakuta mshikaji na yeye ndo ananifundisha, tumekubaliana discussion saa 4. Mimi nikifika saa 4 sijakukuta pale, simu zikiita hapo ni matusi. Babu wewe nini, mbona linga, mbona mashows mengi? Yani hivyo, yani huo ndo uhalisia ambao mimi niko nao.
Yeah.
Si ndio bwana?
Sawa.
Hiyo imenyooka. Sasa wazee wangu bwana, kuna huu mchongo ambao naweza nikasema kwamba ni kitu ambacho kina trending sana sasa hivi, sijui zimekaaje au sio ndo mambo ya teknolojia. Wanasema teknolojia.
Teknolojia.
Umeona bwana?
Yeah.
Teknolojia bwana imekuja mpaka kwenye mapenzi sasa hivi. Kuna dating application. Washikaji bwana wanaingia sana mule ndani kutafuta wachumba nini wengine nini, kila mtu ana mtazamo wake. Tukianza na Miss hapa, hivi hizi dating app wewe unazichukuliaje kwa mtazamo wako?
Well, sijawahi kuamini sana kwenye hizi dating app kwa sababu as we know, technology imezidi, there's a lot of scammers and I don't believe in like knowing someone through photos and videos.
Yes.
Kwa hiyo upande wangu relationship, I prefer relationship with a person ambayo like I met physically.
Hivi mmeonana.
Yeah, not kwenye social media kwa sababu
Kuonana onana hutaki. Yaani bila kuonana zile Instagram, ma DM nini?
there's a lot of, I can say, editing siku hizi. Yeah, AI ndo hii imetuzidi akili nowadays. There's a lot can happen actually. Yes.
Bwana the DJ mwanangu, hizi zimekaaje hizi? Tunaamini katika hizi dating app.
Mieyusho mzee. Mieyusho big time. Mieyusho sana.
Mieyusho sana.
Sana, sana, sana.
Yaani sana umekazia.
Mieyusho mzee.
Ushakutana nazo ni? Hiyo mieyusho. Yes.
Acha tu mwanangu. Acha tu.
Zimekaaje kaje kidogo hata kwa tupate uzoefu na sisi kwamba bwana zilikuwa hivi hizi.
Sasa ndo kama nilivyoongelea, unajua bana, uhalisia bana ni ile uingie front mtu, yani ile pambane mwenyewe.
Muonane.
Unajua kwenye app bwana, ile mnasendiana videos hivyo nini, uongo uongo mwingi unajua. Yani haikai poa. Yani vitu ni vingi lakini haikai poa yani.
Mimi natamani kujua ni mpaka umesema miyeyusho, yani ile au line zimekuwa nyingi kwa.
Miyeyusho, Miyeyusho mzee. Wewe unakuta haya, jiulize huyu mtu unimtumia message wewe, jiulize anachat na watu wangapi? Ambao wewe tu ambao hauwajui kupitia hiyo app, ambao na yeye wanatia swaga hapo hapo wote mama. Yeah.
Mimi nikajua labda mfano ndo ile ambacho alisema mwanetu Nasibu Abdul Diamond, alisema kwamba alichotegemea tofauti na alichokiona.
Yeah.
Ndo zilizozikuta nini? Si ndio?
Yeah, mwanangu acha tu. Miyeyusho kwamba miyeyusho.
Kwamba mtu kwa
Unakuta mna approach mtu huku mzee, unamuona akija pale mtu ni shoti.
Hapa tu.
Kwaje ndo mimi sasa unafanyaje?
Si ndo mimi nakutumia picha.
Kwa hiyo ni nakwambia miyeyusho. Alafu sasa sometimes ni watu wengi ambao wanatumiaga app wana fake maisha. Most of them ni ile kwamba okay, nataka nionekane Mnyamwezi, nataka nionekane ni mwanamke fulani expensive nini hivyo. Lakini ukija kwenye uhalisia unakutana na mtu ile si kweli bwana. Ukiona mtu unajua kabisa hii anaweza kaja hata geto wa miguu fresh. Lakini sasa unakuta yeah, Kinyamwezi.
Fresh tukirudi safi.
Lakini sasa unakuta mtu kule ukimwambia kwamba mimi siwezi kuja, no. Mimi siwezi toka nyumbani, you know my dad, siwezi. Vitu maishu kibao na hadi hapo ile onekane tu Mnyamwezi.
Kabisa. Siku moja bwana mimi nilikutana, tuko zote mtaani mtaani.
Yeah.
Si unajua bwana, siku moja bwana kuna mtu akanasema kwamba bwana katika hizi app hizi yeye bwana alishai kupata mpenzi alafu akawa na mapenzi ya kweli. Si ndio bwana? Kapata mpenzi alafu katika yote bwana ana malove love ya kweli. Mimi tunaamini kwamba husband material anaweza akatokea katika application.
I highly doubt that.
Yani haiwezi kuwa kabisa.
I can't say kwamba it's 100% kwamba haiwezi kuwa, kwa sababu sometimes unakuta like mwanaume maybe he's ameingia because maybe anataka a serious relationship.
Yeah.
Na tuseme upande wa pili mwanamke naye, kuna mwanamke ambaye aliingia kwenye site kutafuta serious relationship. Yes, miracles can happen. Those two people wakakutana, communication ikiendelea, things can happen. Kwa hiyo kuweka 100% doubt, I can't, lakini yeah, miracles happen, things happen. You never know.
Sawa sawa, hizi dating app bwana zimekuwa kipengele, si ndio? Kama mieyusho ni mingi, Peter anatuambia bwana mieyusho sana.
Sana big time man.
Sawa, hivi na huu mchongo ambao tunaona sasa hivi mambo ya teknolojia bwana, vitu vinazidi kuwa vikubwa.
Yeah.
Umeona bwana, na miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea ku grow up bwana, tunaona kwamba mtu unaweza ukajipatia mwenza, umeona bwana, wa ubavu, ukawa naye maskani, umeona bwana, ambaye naye sasa ni robot. Hizi zimekaaje hizi? Unaona huko Mambele wanatuletea hizi mambo.
Mwanangu, kwenye huo mchongo tukizungumzia huo mchongo mzee. Uongo babu. Unajua Mungu fundi unajua.
Mungu fundi. Yeah.
Mungu fundi. Unajua alivyoumba mwanamke akaumba mwanaume. Yaani hata ukafanyeje mzee? Uongo.
Kwa zile roboti.
Zile uongo, yani zile ni za sana, yani mambo yetu, yani uongo mzee.
Yale mambo yote.
Hamna mahali unaenda mzee. Yaani ni kujitoa tu stress kwa sababu unakuta hata hizi kitu ambacho ninacho kime wameki add sound labda umeona. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo binadamu wa kawaida ambavyo yeye hawezi kufanya.
Yeah.
Hiyo ni yuko wazi. Zaidi tu ni kwamba ile kibishi tu kwamba fresh yani.
Ngoja mimi niwe naye tu.
Liwalo liwalo na liwe.
Mimi nitamzuia, nitaka naye niwe fresh.
Nitachukua sheria, kama nikizinga nitachukua hivyo.
Fresh tu.
Kinyamwezi.
Mimi sisi tunaweza tukachukua roboti wetu tukamweka, tukamuita husband, mme wangu, darling, tukampakulia pakulia vichai.
Hivi subiri, kuna roboti kwani kuna roboti wa kiume?
That's a big no.
Eti nyinyi mliwaona, mimi nimeona wa upande ambao mimi nawahitaji.
Mimi ndo wa kike mimi ndo nawajua bana.
No.
Sasa kwa nini kwanza kwa nini waweke wa kike peke yake? Kwamba sisi ndo tunauhitaji sana eh?
Mimi ndo wa kike.
Au zimekuwaje?
Mzee.
Mimi naona kama wangeweka wanawake wa robot wa kiume ni wengi kwa sababu ladies ndo wengi. Kwamba nyewe kina mama bwana ndo mngekuwa wengi, mngekuwa mnajisevia maroboti yenu.
Yeah.
Huko upande wako wazikai kabisa hizi.
No, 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 no.
Hujawahi kufikiria?
Hata kidogo.
Hata kidogo. Sasa hivi zinakuwaga vipi hawa washikaji ambao wapo katika, yani kwa nini hizi dating application au wale watu ambao wanatumia sana hizi app, yani wanaonekana kama ni wahuni hivi, kama ni uhuni hivi, kitu gani ambacho kinapelekea hizi situation kuonekana hivi?
Kwanza mpaka ifikie like communication inakuwa between a man and a woman kwamba wewe sio wa kwanza umechat naye na you will not be the last. What I see in this kind of situation ni kwamba the moment anachat na wewe,
Yeah.
there's other people anachat nao. Yani ni ile kwamba anaweza kuchat with like 3-4 people hapo akiangalia chances who is going to be.
Oh.
Yes. Kwa hiyo relation kwa hapo in a bit inakuwa it's not true tuseme, kwa sababu anaweza kusema same words inatoka kwako, anamwambia mtu mwingine.
Yeah. Yeah.
Hapo ni anaweka 50-50 kwa all the people amewasa.
Atakayejaa ndo huyo huyo.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Mwanangu, sisi tunaionaje hii mzee wangu? Kwa nini mimi nitumie zangu app yangu nini mnione mimi muuni, mnione mimi kwamba ile nini ambacho kinapelekea zote hizi?
Bwana, mi point yangu inarudi pale pale tu mzee. Yaani hizi app kwanza unajua naona kama zinahamasisha sana kwenye swala la tuseme nini, watu kujiuza. Yeah. Sababu pale cha kwanza mtu anakaa kimaslahi. Cha kwanza anaangalia okay, huyu mwanaume amefake, labda ndo hivyo, wengine wana fake picha, wana fake life kwenye mitandao ili mradi tu aonekane kwamba okay, mimi ni mtu.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta na mdada naye anaona okay, huyu ndo nahisi ana deserve kuwa na mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku akishaingia kwenye mfumo amejaa muuni, kaishi katisha, akishatisha manyoya.
Yeah. Manyoya,
Kwa hiyo mwisho wa siku ni ukunga tu nyuma huko.
Si ndio?
Ah, vipi babu unakuaje?
Mambo yanakuwa ni mengi.
Mambo mengi. Ah, naambia hivi, kumbe unasikia watu wengine anakuambia mimi nilikuwa napenda, nilikuwa sijui kama ana mke, si nini nini nini, kumbe kajichanganya kwenye mfumo.
Yeah. Mambo yalikuwa ni mengi, mwisho wa siku wauni wamefanya yao.
Yeah.
Bwana sawa, mimi niseme kwamba wanangu wa Link With bwana, story ndo kama zimeanza hivi, na kubwa katika yote bwana, sisi location yetu ni moja. Tunakwambia always kwamba Kizumba House bwana ndo mazingira ambayo yanajitosheleza, na kitu ambacho tunakifanya sasa hivi kwamba tunaingia katika segment yetu ya boxi status, yani love status. Umeona bwana, hivi viboxi vyetu washikaji zangu, kuna hiki kiboxi ambacho cha mbele kinachoniangalia mimi, hiki ni kiboxi cha washikaji ambao wapo in love, wapo kwenye mapenzi wenyewe, penzi shata shata, tunakaa nao hapa. Lakini pia kule bwana ni wale washikaji ambao wenyewe wako single, sijui kwamba hawakupata bahati au ndo wanawakana wale wenzao, si ndio? Alafu hii ya nyuma hii ya mwisho hii, wale washikaji ambao wapo kote kote kwenye mahusiano, wapo kwenye mahusiano, wapo yani watakagi unajua bwana.
Mvurugo tu.
Ndio hao washikaji hao, si ndio bwana? Sasa humu ndani kuna question katika kila box, kuna swali depend na status yako. Tulianza na gentleman mara kwanza, tulianza na lady.
Ladies.
Tulianza na lady.
Ladies, yeah.
Sasa the DJ bwana, hiyo kwako hiyo mzee wangu. Tuambie love status yako na chagua kibox depend na status ambayo uko nayo.
Hiki kinasema kwenye
Hiki bwana, hiki wale washikaji ambao wao wanajiamini wapo kwenye mahusiano.
mahusiano. And this wako single kule, changanyikeni vurugu.
Hiki wale wana ambao wako single. Kule bwana changanyikeni wewe.
Safi.
Sisi tunakaa wapi hapo?
Atuanze cha kwanza hiki.
Tuanze cha kwanza wewe cha kwanza.
Hiki chenyewe.
Wewe ndio uko humo.
Niko humu mwanangu, niko humu.
Si ndio? Mimi nakusogezea, una select question yako hapo hivi.
Sawa.
Hiyo hapo mzee wangu. Chagua kimoja afu tukae nacho hapo.
Aha.
Na tunahitaji tusomee swali kwa sauti.
Okay. Ha. Okay, ni hivi. Unashauri nini kijana ambaye nao haenjoy au hafurahii mahusiano yake?
Tuambie wewe ambaye upo in love sasa. Wewe ulifanyaje mpaka una enjoy?
Aha. Aha. Ah. Aha.
Hem, tushauri sisi vijana, sisi bwana, mahusiano yanatutesa yale mbaya.
Ah, unajua Mahusiano bana. Mahusiano ni maelewano baina hizi mbili.
Pande mbili. Yeah.
Na kitu kingine, unajua unapoingia kwenye mahusiano, cha kwanza inabidi ufocus na mtu ambaye uko naye kwenye hayo mahusiano.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo unakuta vijana wengi wanaingia kwenye mahusiano kwamba liwalo na liwe, kwamba ikitokea hivyo kinani fresh.
Liwalo na liwe. Yeah.
Lakini mimi nacho washauri bana, vijana ambao hawaenjoy au hawafurahii mahusiano yao, wao waendelee kukaza moyo tu.
Yeah. Wakaze.
Waendelee kukaza moyo. Na kitu kingine kuelewana. Yaani labda ninawashauri cha msingi zaidi, wajaribu sana kuelewana. Unajua sisi ni binadamu na hakuna ambaye amekamilika.
Yes. Yeah.
Na mnachoamini, unajua kuna hii situation ya watu wengi ambao inafanya watu wengi wanatoka sana kwenye mahusiano.
Yeah.
Wanaamini mwanamke akichiti mahusiano mwanaume akichiti mahusiano.
Yeah.
Mwingine anaamini kwamba mwanaume au mwanamke akienda naye tofauti mahusiano yameisha. Lakini kwa sababu kila mtu amelelewa kwenye kaya yake na familia yake, kwa kila mnapokutana natakiwa sasa murekebishane tabia.
Yeah.
Kwa katika kurekebishana tabia, huwezi kuniambia mtu mtarekebishana tabia kwa miezi miwili mitatu mwaka, ni ngumu.
Ngumu hiyo.
Kwa hiyo lazima itachukua muda. Kwa hiyo katika kuchukua muda lazima mtakwazana. Ndio hapo sasa unakuta hivi na hivi. Kwa hiyo kubwa zaidi tu ni wavumilie.
Wavumilie.
Wavumilie
Bwana, chukueni hiyo kwa all the way from DJ, the DJ anasema kwamba muwe tu na subira, muwe na uvumilivu nini, kiroho safi, mambo atanyoka. Tunarudi kwa misi wetu, tuambie love status yako, mimi nikusogezee kiboksi chako
I'll pick that one.
hapo tatu, kule kule ambapo wako single kule.
we.
Jamani, nimeona jamani. Haya bwana. Hiyo hapa hii.
Leo single sema woyo.
Na bwana miss wetu bwana yuko single na kubwa katika yote anatusomea lile swali ambao ameliselect. Yes.
Okay. Je, unafurahia kuwa single kuliko kuwa na mahusiano and kwa nini?
Tuambie.
Yeah, well, yeah, nafurahia.
Kuwa single.
Yes.
Okay.
Well, tuseme, okay. Naweza kusema this one, but I don't mean like all of you, lakini gentlemen mna mieyusho.
Yapi hayo, yapi hayo.
Like, ni kweli, ni kweli.
Miisho gani bana?
Well, me kuwa single, it's a choice. Sio kwamba, of course, I was in a relationship, but mpaka kufika hapa, it was my choice kwa sababu kidogo sema like kuna vitu hutokea kwenye maisha, mnaweza kuwa msio kwenye mstari mmoja.
Yeah.
Na ikitokea hamko kwenye mstari mmoja bila huyo mwenzako kuelewa what you really want and what na kusimamia by your side, hiyo kidogo huwa inaleta complications kwa sababu mimi ndo nayetengeneza my future. You're my person. Natakiwa support kutoka kwako.
Yes.
But ukija just like unataka ku shut down what I want to build, afu uniekee unipe ile maisha ambayo wewe mwenyewe unaifikiria juu yangu, it's not going to work. Kwa sababu maybe I am a model, I am a miss, you're my guy, you don't want me to become that. Unataka like I just want to become a normal entrepreneur person, labda niwe na duka langu tu just imekaa imeset hapo.
Yeah.
Those are two different dreams ambayo hata tukiwa kwenye relationship this won't work.
Inabidi aelewe nini ambacho nafanya.
Inabidi a person being in a relationship, a relationship means supporting each other.
Kabisa.
Yes, not shutting down dreams of each other.
Yeah.
Yes.
Imejitosheleza. Miss wetu yuko single, wewe mshikaji ambaye umeona kama ni advantage kwake, mimi nafikiri maelezo mmeyasikia. Ni time yangu sasa na mimi kuselect. Of course, wanangu mnatambua mimi ni bwana niko in love na nimesema nimeoa na select hapa bwana, au vipi bana?
Haya, ngoja tuone.
Wow. Hii hapa ikafupi fupi fulani hivi, chembamba chembamba fulani hivi, ila kitu ambacho inaniambia sasa anasema kitu gani unafanya kulinda furaha ya mpenzi wako? Kitu gani mshua anafanya kulinda furaha ya baby mama at all bwana?
Okay.
Kitu kikubwa ambacho mimi nafanya ili kulinda furaha ya mpenzi bwana, kuwa available pale ambapo ananihitaji anytime. Whatever, niko mbali kokote pale, haijalishi ni ngumu kiasi gani, ila pale ambapo yeye ananihitaji bwana, I will be there. Think so, hiyo ni kubwa katika yote, ndio kitu ambacho mimi nafanya bwana, ku make sure mama mtu bwana anakuwa na furaha, si ndio?
Yes.
Hii imenyoka eh? Bwana
Kabisa.
Imenyoka.
Peter bwana the DJ bwana, washikaji wanabonga sana kwamba da wana bwana mnapiga sana ngoma za mbele, alafu ngoma za kwetu hivi design fulani kama mnazikataa hivi. Hivi kwa nini? Kipengele nini?
Ngoma za wapi kwanza?
Mnapiga ngoma za mbele huko sijui South sijui wapi huko, alafu hizi ngoma za ndani ndani hivi sio kivyo.
Naona kwa ndako nigombanisha na wasanii.
Wao wenyewe ndo wanasema wao ni kitaa huko.
Hamna ngoma tunapiga.
Yeah.
Yaani mi point yangu ni ile ile tu. Watoe machupa tu, tunaruka nayo. Watoe tu ngoma kali, benga kali, fresh.
Sisi kiroho safi.
Nyeupe mwanangu.
Wanalalamika sana DJ wapigi bwana.
Wapige kivipi mzee? Mbona ngoma zinalia?
Hapo ndo naposhindwa kuelewa. Mweke wazi au tumalize huu mchongo leo leo hapa the DJ. Mbona ngoma zinalia afu wana anasema hazipigi?
Unajua kuna situation moja nilipitia hapa juzi juzi kuhusiana na few artists wa Arusha. Sipendi kukiongelea sana hichi kitu.
Yes.
Ila mi point yangu ni ile ile. Wewe toa ngoma kali, bro, italia.
Mbona kama kuna kitu ambacho kama kimeingia ndani tena? Yeah.
Hamna, unajua unapokuja kumwambia mtu bwana toa ngoma kali, au unaona kwamba nyimbo ipigwi, anahisi kama kwamba ile nyimbo yake sio
Yaani kama haijanyooka hivi.
haijanyoka. Lakini kuna nyimbo, mbona kuna nyimbo za hapa hapa tunapiga, kuna wana kibao tena wengine hata hawajatoka, tunaruka nazo fresh yani, umenielewa?
Yeah.
Maana nakwambia kikubwa zaidi tu mdundo ukilia mwanangu, vocals zimepita penyewe nini fresh, sisi tunaanguka nayo.
Fresh. Yeah.
Umeelewa? Yaani ukisema swala la kusema eti sijui tunawakazia sijui nini, alafu ile swala aliko huku tu, liko hadi da.
Yeah.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Na kitu kingine ambacho kilichopo, mimi nimeanza DJ muda mrefu sana.
Yeah.
Na muda sana kwenye hii game ya DJ. Kwa hiyo huu muziki wa mapiano sasa hivi kama umenotice kitu, sasa hivi kuna ma DJ wengi sana.
Wengi kinoma.
Yaani sasa hivi ni, yani unakuta kama Hamisi hapa sasa hivi ameona zake kwenye umisi haelewi. Sasa nifundishe DJ. Na yani nikimfundisha DJ mapiano, nikimfundisha siku mbili hapa aenda kutafuta kazi na anapata.
Chwa chwa chwa. Ah.
Na anapata na anakula gigs zake na hela yake ndefu. Yaani kuliko wewe ambao umeanza muda mrefu.
Yeah, yeah.
Na wewe unaweza kuwa unapiga genre zingine lakini usionekane kama unafanya kitu. Lakini yule akija atapiga mapiano ndio wao wanakuja kufanya kuonekana kwamba huu muziki sasa hivi unaonekana hata Bongo Flava muziki wetu wa Tanzania hauni haufai.
Yeah.
Sio, umenielewa?
Eh.
Lakini wana tunapiga, tuna support harakati za wakuu na tunazipiga fresh kabisa.
Yeah.
Yeah.
Bwana, mimi nafikiri imejitosheleza. Bwana, ngoma tunapiga ila kwamba hakikisha kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa. Yaani tunamaanisha kwamba kali bwana, kiroho safi tunakunyoshea, alafu kama ngoma tunapiga alafu tuna bang nazo kiroho safi. Si ndio bwana?
Yeah.
Hivi tu kwa mtazamo wetu sisi, hii haya mahusiano ya kidigitali, umeona bwana, ndio haya mahusiano ya kwenye maapu nini nini vitu kama hivi. Hivi jamii zetu za Kiafrika ni kitu ambacho wamekikubali au kimekubalika au bado kinasuasua au zimekuwaje hivi? Kwa mtazamo wetu sisi wenyewe hapa hivi. Tuanze na nani hapa?
Tuongee
Tuanze na Miss. Miss, hemu iangalie hii, hemu icheki kwa mtazamo wako.
Kwa upande wangu mi sijaona much, but niweza kusema tu tuna try kuiga. Sio kitu ambao kiko with us, lakini ni kwamba tuna try
Yeah. Sio kacha yetu.
Yeah.
yeah, sio kwetu, lakini ni kwamba tunajaribu kuiga kama wale wa huko nje. Yes.
Mimi naona mbona kama ni kitu kizuri kwa sababu sio kitu kizuri.
Wewe. Wewe.
Sicho.
Yaani Peter katika taa kabisa.
Unapenda michezo wewe.
Sasa mzee Peter, hivi kama Peter angekuwa amejisajili katika dating app, sababu itakuwa ni nini? Muuni sasa umeingia kwenye application, unafungua account yako, unajisajili whatever. Sababu itakuwa ni nini? The DJ umekosa nini au nini ambacho kimekufanya mpaka ukafanya hizi mambo kule? Tuizungumzie sasa hivi yani.
Point ni ile ile tu mzee. Yani bro, yani hivi nakwambia kwenye ile app huwezi kukuta mtu yani ukasema sawa, unaweza ukapata mtu ambaye mnaweza hivyo mkafanya kitu na nini na nini, lakini mwisho wa siku yale yale tu, mwanangu silimtolea kule, mwanangu kule ndichi, wewe ingia tu huko mwanangu kitu wewe. Yani ni kama vile unapeleka nyavu, ukipeleka nyavu kule unaacha kuna sato, umeelewa? Kuna sangala, kuna kibua.
Wakibuka wamebuka.
Kwa hiyo tukiondoka naye huyo huyo, mwanangu nimepata huyo hapa Kinyamwezi, nakuka naye kiroho safi.
Kiroho safi.
Lakini sio kwamba eti unaenda kule serious kwamba okay itakuwa hivi kwamba hivi na hivi.
Tunatisha naye.
Uongo baba.
Bwana, kuna mshikaji mmoja alinipa story, ananiambia ndio hizi dating app hizi. Umeona bwana? Yeye anasema kwamba alijisajili nini, yeye nia yake ni hivyo kwamba apate mpenzi nini. Yaani ni mwana ambaye alikuwa anakula sana viambavu yani. Kila akiingia kwa mchumba, unajua, akaona mwisho wa siku kwamba hizi dating app inaweza kawa ndo solution kwake yeye.
Yeah.
Akawa ameingia nini, kutumatuma picha zake nini, akapata mtu ambaye yuko naye pale. Umeona bwana, katika yote bwana, ndio kile ambacho Peter unakizungumzia kwamba yani bidhaa ilivyokuja sasa, delivery ilivyokuwepo sasa pale
Tofauti. Delivery mbovu. Umeelewa?
mzigo ulikuwa ni tofauti kabisa. Nikasema kwamba hii ni hot ile mbaya kwa sababu kwamba yani hizi kweli mwanangu hazijakaa poa kabisa.
Kitu kingine ambacho nataka nijaribu kuwaambia, watu wengi wanatafuta wanawake au wanatafuta wanaume ambao sio level zao.
Yeah.
Tafuta mtu standard yako. Yani wewe ukipata mtu standard yako, hizi biashara zingine hazitokuwepo. Tafuta mtu ambaye huyu ni wa kwangu, sio umenielewa?
Ananitosheleza.
Lakini unataka kitu mwanangu, yani mwenyewe mpaka unasema
Mbona hiki siwezi kukihandle?
Yani unajua ushakuta kwenye mahusiano unasema yani hapa nimeonewa huruma. Sio umenielewa? Yani hata siku ukiachwa, yani hamna kitu unaweza fanya.
Unaona kwamba sasa hapa mimi hapa mimi hapa mimi hapa mimi hapa kweli niwe tu mpole hapa.
Yani hey, kwa wewe tafuta level yako, ni kula kutokana na urefu wa kamba yako. Jifanye utie unyamwezi mwingi, unyama mwingi.
Yeah.
Ndio mwisho inarudi pale pale, ni mateso atatokea mtu kwa mwingine ambaye yeye atahisi kwamba huyu ananifaa. Mwanamke akiambiwa au mwanaume bana, sogea hivi, chapu. Wewe unabaki tu pale unalia, vipi bwana, mbona mimi yusho sio nini? No.
Hizi mambo zimekaaje?
Wewe umeenda kubeba sio kitu chako bana. Wewe kama umeenda huko kwenye hapo mwenyewe umejikuta handsome boy, umeenda umepambana huko, umeleta kitu hivi, basi ndio huyo huyo sasa deal naye.
Yeah. Na huo ndo uishi naye.
Ndio huyo huyo ishi naye. Sasa usije kutusumbua kwamba wewe usije ukipata mtu mzuri unataka tena unataka fine mzee.
Inakuwa sio kweli. Unajua Peter, mimi naona kabisa Peter ana experience kubwa sana na hizi app. Hem, tuambie mchongo wako mmoja ambao ukasema mimi na delete hapa hapa hii app bwana, stuck tena.
Tacho bana. Tacho.
Utaachwa.
Tacho.
Kwa tuishie hapa.
Ai fine tacho.
Si ndio? Bwana sawa, kama tunaishia hapa hapa bwana, basi tunaingia katika mchongo wetu wa huku ama kule. Umeona bwana? Hii segment yetu mimi nakuwa na questions zangu kadhaa hapa hivi na wauliza wanangu, alafu nyinyi mtaselect sehemu ambapo mnahitaji kukaa. Naanza na Miss hapa hivi. Au sio bwana? Hivi kudate na mtu ambaye amekuzidi umri au yani amekuzidi umri au chini ya umri, yani kwamba sijui ni ikaje, amekuzidi umri au yuko chini ya umri wako wewe, wewe unakaa wapi hapa hivi?
Dogo kwangu. Kwa kweli bora aliyemzidi umri.
Bora alikuzidi umri. Sisi hatutaki maelezo, tumelizika na jibu lako. The DJ mwanangu, tunafanyaje hapa hivi? Tunatembea na yule ambaye wenyewe wanamuita mishangazi au tunakaa na hizi nini Gen Z hizi?
Shangazi.
Mshangazi.
Shangazi.
Tosha kabisa. Kabisa kabisa.
Finish.
Sasa mimi utanipa sifa mbili za mishangazi, lakini pia naomba sifa yako moja tu ya mubaba. Yaani yule ambaye si ndo over age, si ndio?
Oh.
Mimi naomba sifa yako moja, sifa moja ya mubaba, wewe nahitaji sifa hizi. Sifa mbili bwana za mishangazi. Tuanze kwako hapo hapo.
Ukizungumzia mshangazi kwanza, unajua unazungumzia kuanzia miaka mingapi?
Miaka mingapi? Mtu ambie wewe mshangazi yako inaanzia
Kuna nikupe kwanza niku experience vitu viwili.
Ndio.
Kuna mshangazi na sugar mami.
Mama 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 mama. Vitu viwili hivyo.
Sio, umenielewa? Vitu viwili tofauti. Sawa. Mshangazi ni yule mwanamke ambaye mimi naamini amekuzidi labda miaka 3, miaka 4. Umenielewa? Afu
Hivyo ndo vitu vyako hivyo. Yeah, kajipata.
kajipata nini?
Yeah.
Ya hivyo.
Yes.
Umeelewa? Ukija kwa sugar mami, sugar mami yeye ni limama huko. Unajua ni limama, nini limama ambalo lipo huko lina maisha safi.
Lipoje lipoje. Yeah.
Hela ya mshangazi utakula, ila utakula kwa nguvu.
Huo mshangazi huo.
Yani utaipambania sana.
Ela mshangazi.
Ila hela ya sugar mami, just take your car nini full tanki Kinyamwezi, apigi makelele. Ila mshangazi kukuta nini yeye ni noma yani. Yaani kama Nairobi kuvuruga yani kikukuta yeye ni noma noma. So umeelewa?
Yeah.
Ila sugar mami anaga mambo mengi. So umeelewa?
Yeye anachotaka kwamba vigezo na masharti vile viwe sawa.
Sharti izingatiwe. Afu anaga makelele yani ni watu ambao wamenyoka. Mishangazi, yani mshangazi ni ile mwenyewe kwamba wewe hela yangu utaila, lakini yani noma, yani nilivyoipambania kuipata na wewe itabidi uitafutie yani.
Noma. Yaani kwamba lazima kidogo uitafutie. Kwa sifa yao moja hapo ndio hiyo hapo.
Yeah.
Tumalize nyingine.
Turudi hapo kwanza.
Turudi hapa hivi. Tupe sifa ya mubaba.
Okay.
Yule ambaye unaidate naye au yule ambaye umeshadate naye au yule ambaye unatamani kudate naye, mubaba over age, si ndio? Sifa yao moja tu.
Yes. Kwanza nilivyosema over age, I didn't mean wale like, same age kama baba mzazi or yeah.
Yeah.
I meant mtu alionizidi umri hata kidogo, like okay, like 5-6 years, kwa sababu with my age na mtu huyo alionizidi huo umri ambao nausema mimi, at least nikisema kwamba tulete kitu mezani, yes, we'll put something on the table, solution itapatikana.
Yeah.
If it's about business, we can literally talk about anything. Sasa ukisema upande wa kijana mwenzangu, my age mate au mdogo kuliko mimi, mimi mwenyewe najua I'm in that age ambao wa kiume kama mimi bado wana ile hype ya maisha, like too much clubbing, too much vibes na nini, ambayo siwezi kumwambia like let's sit down, do this, do this and this.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes.
Kubwa sana. Sasa the DJ bwana, huko ama kule?
Yes.
Moja hiyo hatujamaliza.
Sikuwa sijamaliza ya.
Sawa, tumalize afu nikupe nyingine.
Sasa nyingine ya mshangazi.
Yeah.
Mshangazi ni watu fulani ambao mimi naamini, of course hii mshangazi imekaa tu kwenye ni lugha fulani ambayo unajua sasa ukizungumza mshangazi kuna watu hawapendi kuitwa hivyo, unajua eh? Ya ambao wametuzidi umri kidogo na nini na nini na nini hivyo, ila mimi nachoamini katika watu ambao wametuzidi umri, kama ni mwanamke au mwanaume, naamini kwa upande wa kike kidogo unaona wana ile nini tuseme, ni watu ambao wametulia, sio, umenielewa?
Yeah, kweli. Yes. Yeah.
Hawapendagi kona kona, sio, unanielewa hapo eh?
Yes. Nakupata hapo hivi.
Yaani ni watu ambao ndo kama hivyo, unaweza kuongea kitu mkafanya kitu kikatoka kitu kiroho safi.
Kiroho safi. Gen Z wanasumbua sana.
Gen Z mambo ni mengi mzee, ndo hivyo unamwambia hivi, unamwambia hela, let's say unamwambia bana, babe, kuna milioni 2 hapo au milioni 5, tufanye biashara.
Yeah.
Unamuingizia hela, unamwambia haya, anza kuangalia tunafanya kitu gani na nini na nini na nini. Yeye anachukua hela anaenda
Kaenda kutop up mwenyewe.
kula bata au anaenda kutupa up simu. Hey, ni kitu cha kawaida. Sio, umenielewa?
Yeah.
Lakini hao ambao wametuzidi umri nafikiria kwa sababu na nafikiri kidogo age na utu uzima kidogo inasaidia. Kwa hiyo unakuta hata ukiongea kitu, ukifanya kitu, anakuambia kabisa umeona, ukifanya hivi itakuwa dili kinyama, ukifanya hivi itakuwa unyama sana.
Vinaeleweka.
Ndio maana most of wanaume wengi ambao tunawajua, ukiachana na wale ambao wamejipambania wenyewe na watu wao, lakini kuna wengi ambao nao wanafanya vizuri, wengi kuja kuangalia behind unakuta na mtu wake pale hivyo nini.
Kubwa sana.
Kwa sababu hata mimi mfano hii sifiche, mimi mke wangu amenizidi miaka 3.
Yeah. Yeah. Nice.
Sawa, miaka 3. Ambapo mwanamke, mimi sasa hivi singekuwa yeye, singekuwa hapa nilipo. Yaani mimi nafanya mambo yangu ninapofanya hivyo nini nini, lakini ni ile muona hii Hapo hapo nazingua.
Huyu hapa ndo uhakika.
Umeona hivi hapo Kinyamwezi. Umeona hivi ukifanya hivi hapo itakuwa hivi. Hivyo. Lakini hao wengine wewe fanya utajua mwenyewe.
Wewe utajua.
Wewe fanya usifanye pote lea pote.
Yeah.
Umeona? Hivyo na nishakutana nazo nyingi sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimeamua kuwa naye hivi serious na mpaka sasa hivi tuko tuna maisha yetu na nini na nini. It means kwamba yani nimefocus sana.
Hiyo imenyoka sana. Mimi wa kwangu bwana miaka miwili tuna mimi na date na mishangazi, mjue kabisa wanangu. Ila huu ni si unajua bwana umri ushaenda huu, muda mali. Alafu pia hivi mzee wangu the DJ Peter, hapa tuna Ali B, alafu kule hivi tuna DJ Diomi. Si tunakaa wapi hapa?
Yeah, wote wanangu sasa.
Sasa ndio tumchoge mmoja huko makule babu.
Ali B bana.
Ali B.
Ali B unajua Ali B ni
Wewe unaelewa kwamba tutaki maelekezo.
Okay, sawa sawa.
Yeah, Ali B imejitosheleza, si ndio? Kiroho safi. Miss wetu bwana hapa hivi makeup surgery.
Makeup.
Makeup. Mbona imekuwa mbio mbio hiyo?
Surgery, no.
Mimi sikutegemea kama ingekuwa chapu hivi. Bwana sawa, kama mnavyotuona wanetu kwamba huku ama kule imekuwa kiroho safi na kubwa katika yote wanangu. Mimi nataka mtu shauri au mumshauri yule mshikaji ambaye anatamani au anania sasa hivi yeye kuingia katika his app. Umeona bwana, ili kutafuta mopens. Nini ambacho tunaweza tukamshauri? Peter tutambia kwa uzoefu wako, lakini pia madam pia utatuambia nini ambacho unachokifikiria katika yote, ushauri wa kwake yeye kama yeye. Tunaweza tukamshauri nini?
Kwa mtu yote ambao anatafuta relationship kwenye app, nikisema twende kwa watu ambao kama wako very emotional kama mimi, wasio 100% kwenye belief na hizo app, kwa sababu app ni kitu ambayo is like mtu kama mimi ningekuwa natumia serious ningekuwa very heartbroken mpaka sasa hivi, kwa sababu ina miosho mengi sana and sio wote ambao ni wa kweli.
Mingi sana.
Yes.
Nice.
Yeah.
The DJ, ushauri wako tafadhali.
Waachane na huo mchongo tu babu.
Tumshauri mwanetu kabisa.
Waachane nao, wao wa focus unajua bwana, mimi ninachoimani kitu kimoja. Hao ni wavivu wa kutongoza cha kwanza.
Wana midomo bwiko.
Bro, wewe ukuta peace, wewe tongoza bro. Wewe tongoza mpaka utapata tu. Wewe usikate tamaa. Wanawake hawajaisha. Wewe wanawake wangapi?
Watu pia.
Wewe tongoza, ukikuta wewe tongoza. Wewe ukikuta huyu wewe tongoza.
Yeah.
Wewe imbisha tu, wewe imbisha mzee mpaka yani mpaka utampata tu.
Si ndio?
Sasa uende kwenye hapo mzee ujitese ya nini?
Kwa nini yani?
Hao ni wavivu mzee. Yaani wewe ukikuta tu wewe ukienda club ukuta wewe ikizikana club mzima tongoza. Yaani fresh.
Yaani mchongo mzima tupie swaga pale, atakayejaa huyo huyo.
Wewe ukikuta PCT huyo huyo taingia kwenye mfumo ishi naye. Fresh.
Si ndio?
Sasa ukisema eti oh ingie kwenye app, uongo. Yeah.
Hiyo mbaya hiyo. Sawa, mimi nasema kwamba kama una uwezo wa kutongoza kiroho safi, sisi wenzako bwana tunaingia katika big yes lakini pia ni big no. Si ndio wanangu kwamba tuna segment nyingine bwana. Hii hapa hii bwana inaitwa big yes big no. Umeona bwana, hizi hapa hizi niko nazo. Hii hapa ambazo tunazoziona hizi ni mbili, si ndio bwana?
Yeah.
Huyu mshikaji ambaye anacheka ambaye wa njano, huyu ndo big yes huyo. Kwa hiyo kwa question ambazo nipo nazo mimi nikiuliza kama una support chama unanyoosha hii hapa, ila kama unaona sio kweli bwana unapinga, tunanyoosha hii hapa. Hii ni big no. Kwa hiyo tuna big yes, tuna big no. Hizi sasa hizi za Peter the DJ utasaidia kumsogezea hapa hivi. Alafu madam wetu hizo hapa, si ndio?
Okay.
Mimi nina swali zangu hapa na wewe ambavyo naanza kuuliza. Cha kwanza kabisa nitanyoosha nikimaliza kumaliza hili swali, si ndio?
Yeah.
Kuchaguliwa mke au mume. Tunyoshe big yes big no. Woo! Why?
Hapana.
Utaki kabisa.
Hapana.
Hapana kabisa. Na una sababu mwenyewe ila ni hapana tu.
No, unajua kuna kwenye relationship kuna what we call it, kuna chemistry. Yes. Na when I talk about chemistry, yani kuna ile like Mjuane, mfahamiane, ujue disadvantage na advantage ya mwenzie.
Yeah.
Hii ya kuchaguliwa, you just like unaweza kukutana na mtu ambaye like wewe mwenyewe uka like, why am I here? Yes.
Hiyo eh? Peter mwanangu, wewe mtuambie the DJ. Kwa nini big no bwana?
Chaguliwaje nani mwanangu?
Mtu anakuchagulia mama pale hivi.
Hivi Haifai, haifai, haifai.
Ah.
Haifai. Yaani wewe huwezi kuniambia eti afu unajua mambo yalikuwaga zamani. Tena hata zamani yenyewe ilikuwa ni kwa watu wachache sana. Lakini sasa hivi wewe pambana, tafuta mtu wako, unahisi huyu nitamatch naye nini?
Yeah,
Hivyo. Lakini swala la kuniambia eti sijui uchaguliwe mama.
Ila nyinyi mnachagua afu mwisho wa siku mambo hayaendi. Miezi kadhaa mara ndoa zimevunjika nini?
Sasa swali langu lingine. Wewe unaona nichaguliwe huyu, unichaguliwe, unahisi kwamba je, nikienda nikikutana na kitu ambacho sicho?
Kitu gani sicho sasa hicho?
Oh, hey, hey.
Bwana sawa, hiyo ni big yes ya kwanza, lakini pia inayofuata bwana, hii tunaizungumzia kwamba kwenda klabu na mtoto, kwenda klabu na manzi. Sasa kwetu hapa hivi kwenda klabu na baba mtu, boyfriend ambaye uko naye, umeona bwana? Yaani kwenda klabu hivyo na fiancé wako ambao uko naye. Hizi ni big yes, big no. Tunyoshe zetu tu kwa mtu ambaye ana accept big yes, kama mtu ambaye anasema big no. Ya kwako tunyoshe mpaka Peter amalize hapa hivi. Yeah. Kwenda klabu na mtoto mzee.
Mtoto.
Namna gani? Tuanze hapo hapo kwenye big no hapo. Why?
Cha kwanza unajua mimi nafanya kazi club.
Yeah.
Mambo ya club bana, mambo ni mengi. Naweza nikasema nina sababu nyingi sana kuliko na negative na sababu nini negative kuliko positive. Kwa sababu gani? Bro, yani ogopa sana mtu ambaye ameshakunywa, ameshapakia kitu kichwani.
Yeah. Vitu havisomi.
Vitu havisomi.
Yeah.
Unapita hapo na mwanamke wako akamshika. Unaweza kukuta amekaa hapo mbele yako, akamwagia pombe, akamwagia mtu wako pombe. Sio, umenielewa? Na ukija kuangalia mahusiano mengi yanavunjikaga sana watu wakishindaga club.
Oh.
Nilikuona yule dada pale amepita pale anakusemesha, haiwezekani yule mnajuana.
Na mkacheza.
Yaani wewe aje kusalimie pale, wewe ndani yake.
Why?
Why? Why? Sio, umeelewa? Yaani bro, yani club kuna miisho fulani hivi, ni kwenye hizi sehemu za starehe kuna miisho fulani hivi ambayo ipogo.
Mkahage wenyewe hivi.
Yaani kama una mtu wako serious, yani wa future yako, yani kama kwenda labda ni yani ile tu pap pap, lakini sio mzee, ni kama ndio kama tunahudhuria kipindi baba.
Shwa. Hiyo haifai hiyo.
We every weekend unakuta mtu yuko ndani na mtu bro, vipi?
Imekuwaje ta?
Hey.
Hizi mambo zimekaaje?
Tufuata sawa vibe, sawa vibe. Ila ili vibe likikolea. Ogopa sana, unakuta wale mtu amekuja wawili, lakini kila mtu anaondoka
Na 50 zake wenyewe.
na 50 zake.
Pita huku mimi nipite huku.
Pita huko. Fresh tu bana, fresh fresh. Unakuta mwingine anakuambia, tulikutana kwenye app huko. Kila mtu apita na 50 zake.
Akwende huko.
Aende huko. Ndio hivyo sasa.
Aya, misi wetu wewe umeaccept big yes. Tuambie kwa nini?
Kwanza mpaka tunafika okay, tunatoka wote ku hang out wote, kwamba we trust each other, kwamba tunaenda kuenjoy, we are going to go drink and enjoy, kwamba hapo tunajua there's nothing going inaweza ku like, kwa sababu sema like nitoke mwenyewe, mi kama mwanamke
Yes. Yeah.
naweza, siwezi sema kwamba nina mind ambayo naweza kudanganywa na mtu mwingine, no, lakini kuna vitu ambavyo nitaviepusha, kuchokozwa na watu wengine, like naingia hapo na mtu wangu.
Yeah.
It's like hata wale other guys was, yuko na mtu wake, but a step back.
Yes.
Lakini ile naenda like mi mwenyewe, vitu viko vingi, kuna kuchokozwa, pictures na nini.
Pombe.
Misi wetu kanyoka, yani kanyoka.
Pombe.
Hii kubwa sana, ila mimi binafsi bwana, mimi nasema kwamba bwana, utaendaje na mchanga bichi bwana? Si ndio? Take 5 baba.
Kula tano mwana.
Hala.
Bwana sisi bwana masuala ya kwenda na mama mtu bwana, twende na mchanga bichi.
Mchanga beach. Ah.
Bichi mchanga utaukuta, si ndio?
Yeah.
Kuna hii ambayo sasa hivi wana wanafanya sana, ni kitu ambacho kimeonekana ni easy sana. Wanasema kwamba friends with benefit. Big yes, big no. Benefit ya wanamaanisha hapa, nafikiri tunaelewana. Friend with benefit. Mimi sitaki sijui nini. Mi bwana, mi tuwe tu friend with benefit. Zinatokeaga sana hizi. Okay, poa basi. Hebu tuambieni big yes, big no mchongo.
Aha.
Mimi si hatujatunyoshea. Namna gani? Mwana anacheka kama ile big yes. Tunakaaje hapa?
Okay.
Wow. Big yes, big no. Tuanze kwako kwenye big no. Kwa nini sasa? Wakati ni mwana ambaye with benefit, hatutaki tena stress siku hizi. Why? Big no, why?
I don't know how to put this, lakini mimi I'm a person ambayo ikija kwa upande wa marafiki, I don't have a much belief in friends kwa sababu I don't know. Friends, tuseme friends are people ambayo sijapata au sijawahi ku experience.
Je, experience hiyo kitu.
No, sija experience a good, I need like a good friend that I can count on.
Si ndio?
Yes.
Asa mfano ndo kama Peter au the DJ anakuambia friend with benefit.
I don't.
Hautamwonyeshia tena the big no tena.
Yes.
Bwana mtu ambie mwanangu kwa nini big yes?
Ah, sitaki mambo mengi. Yeah, bro, mambo
Stress hapana.
Haifai.
Tunajua nini ambacho tunakitaka.
Mkuu fresh. Tumeelewana hey. Kinyamwezi kinyamwezi, haina noma.
Imejitosheleza hiyo.
Imejitosheleza. Yaani mambo hayo mengi.
Mambo yasiwe mengi. Kwanza muda wenyewe hautoshi.
Ah, bro, yani mambo si ya makolkol, si nini ma stress stress, no.
Mara kanuna zake, mara sijui tumalize humu tuikae.
Ah. Wewe na hamsini zako ukikutana huko na hamsini zako vipi bwana? Vipi ah?
Tunafanyaje leo?
Vipi leo? Ah, niko na cheese pie. Ah, fresh, haina noma.
Chill.
Next time. Bas.
Tutakutana.
Hivyo.
Si ndio?
Yeah.
Mi niseme kwamba mi nashukuru. Umeona bwana, nashukuru kwa majibu yenu, lakini katika yote bwana, friend with benefit na stand humo humo mzee. Mimi si bwana. Mimi nakaa humo humo. Umeona bwana, big yes. Kwa sababu tunakutana na vitu vingi of course. Unajua bwana, sometimes unakuwa uko na mtu bwana, stress zinakuwa nyingi. Au madamu hujakutana nazo ndio maana umeweka big no.
Sijakutana.
Yaani mtu eti umechelewa tu kujibu text dakika 5 nini. Uko na wenzako hapo Fujo zinakuwa nyingi sasa. Unajua kwa kwamba kwa nini sasa? Ya nini marumbano? Si unajua zile tunaweka pembeni mambo ya nyooke.
Kinyamwezi yani kimya. Yeah.
Nisaidieni kwanza hizi mambo hizi zote hizi. Hii big yes bwana kwa leo bwana imeishia hapa. Umeona bwana leo ambapo tunaelekea katika mchongo wetu mwingine. Kitu ambacho mimi ningependa sana kushare na wanangu, of course kwamba tunajua ndani bwana leo Kizomba House bwana tuna ugeni mkubwa of course, tuna the DJ Peter, lakini pia tuna Miss wetu. Bwana huyu ni Miss, umeona bwana kama alivyojitambulisha Grand 2025. Sasa mimi natamani kujua kitu kimoja katika Miss Grand. Umeona bwana, nini ambacho unafikiri ambacho kimekuweka katika position ambayo upo sasa hivi?
Yeah. Wow. Kwanza niseme mpaka hapa nilipofikia, it was not an easy game. Kwa sababu sio mimi tu, kuna a lot of other girls walitamani kuwepo in my position.
Yes.
Lakini I believe in timing. Yes, kwamba timing na purpose. This is my time and this is my purpose. I have to show the world kwamba nilichokuwa nakitamania na nilichokuwa na kiplan kwenye maisha yangu.
Yeah.
Kuwa Miss Grand Arusha, it meaning kwamba ni kubeba, sio mimi tu kuwear crown na sash and just take photos na nini. It's me carrying the name of my region. Kuwakilisha Arusha na kila kitu ndani ya Arusha.
Okay.
Yes.
Imenyoka sana. The DJ Peter bwana. Unajua generation siku hizi imezidi kukua na tunaona sasa hivi bwana katika industry ya ma DJ bwana, nowadays DJ ni washikaji ambao wanaandaa show wenyewe. Unaona bwana, unamkuta DJ ana stand mwenyewe, anafunga mtaa, anafunga somewhere, anapiga show kiroho safi.
Yeah. Sasa.
Kwa Peter huu mchongo umekaaje huo? Lini?
Yani mchongo wa kufanyaje kwanza?
Yani kama tunavyoona DJs wengine kwamba okay, tunamwona leo bwana mshikaji fulani bwana DJ fulani yuko labda mfano Babati, yuko sehemu fulani anatangaza kabisa, yani kwamba ni kama anavyoenda kufanya show msanii.
Yani
Ndio kitu ambacho ma DJ siku hizi mnafanya. Kwako imekaaje hii?
tunafanya. Ndo nafanya. Yani ndo tunafanya.
Ndio tunafanya.
Hii.
Si ndio?
Hii.
Sawa, sasa mimi labda nikuulize kitu kimoja. Sasa hivi bwana tunaona kwamba career ya DJ au industry DJ ni kitu ambacho mnafanya vitu vingi. Unakuta zamani tulikuwa tunaamini kwamba DJ atapiga piga zile CD pale nini atamaliza kila kitu.
Yeah.
Ila sasa hivi bwana DJ ni huyo huyo. DJ unakuta anafanya hyping, DJ unakuta kuna ma DJ wengine unakuta dancer, umeona bwana, au kuna madansa ambao wengine pia wanakuja huko wanafanya DJ, kuna mwingine yani stories zinakuwa ni nyingi kwamba DJ sio lazima sijui namna gani vipi.
Yeah.
Mimi natamani nijue kutoka kwako Peter kwamba ni mtu ambaye upo kwenye game kitambo hivi, ili mpaka mtu niwe DJ proper, yani kwamba mimi bwana, mimi ni DJ ambayo ni professional, vyote inabidi nizingatie hizi au sifa za DJ professional ya.
Ndio. Professional. Sasa hivi kuna ma DJ wengi janja janja nyingi, hamna ma DJ. Yaani hilo limenyoka, yani sasa hivi. Yaani sasa hivi mtu akishajipata zake akitengeneza brand yake vizuri. Yaani sasa hivi kitu ambacho mimi na imani nacho kwenye branding. Yaani ukisha si muone DJ. Noma. Noma, noma mwanangu, cheki kwanza. Kiangalia video imeenda viral. Mwite mwite. Pigiwa simu. I say bila flight siji.
Yeah.
Bwana bila 2 million siji. So umeelewa? Alafu akija hapo maembe tu. So umeelewa? Maembe tu. Na ni wako wengi.
Mambo ovyo ovyo tu.
Ni wako wengi. Kwa mwisho wa siku hata sisi ambao tumehustle mzee inatukalisha tamaa, inatuuma sana. So umeelewa?
Yeah.
Inatuuma sana. Na yani sijui nisemaje maana acha tu. Lakini ndio hivyo mzee.
Mambo yanakuwa ni hivyo hivyo, mambo ni mengi, janja janja ni nyingi sasa hivi.
Yani sasa hivi ukizungumza katika ma DJ, ndio maana sasa hivi umeona we sasa hivi watu waliosoma wengi ukija kuangalia wengi unakuta mtu amesoma ameshamaliza zake labda na masters, anaenda kwa DJ. Wapo wengi. Watu wamesomea udaktari, watu wamesomea sijui nini, ni ma DJ. Okay. Sasa hivi unaona kwa kikao unapiga hela. Sio, umenielewa? Sasa inakuja mwisho wa siku wanakuja kuleta hata jamu ambao hata wale ambao wana hustle ile kabisa in real kwamba inakuwa ni ngumu.
Sasa nini kifanyike sasa hapo hivi?
Na ukizungumzia kuwa pro DJ, pro DJ sio kwamba eti sijui ufanye hivyo vitu. Sio, umenielewa? Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakufanya wewe uonekane pro DJ, professional DJ. Sio, umenielewa?
Yeah.
Sio hivyo vitu ambavyo una kupost post huko sio wapi wapi huko. Kwa maana ukija kuangalia hapa kwetu, haya tukija kuangalia ma DJ ambao wanafanya poa sana, kuna Ali B, kuna Jozi, kuna Diomi. So umenielewa? Na kila DJ mimi nitakupa, naweza nikakwambia huyu labda ana base sana katika music design gani. Mfano umeona Jozi sasa hivi, Jozi sasa hivi naona kama anatafuta soko sana la nje. Ali B naye ndo anaenda huko. Haya, Diomi naye huko.
Mbele.
Sio, umenielewa? Yaani hivyo ndio maana kuja kuangalia in Africa DJ ambaye ashekuli analipwa expensive, analipwa hela nyingi ni huyo Black Coffee.
Oh, yeah.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo watu wanatamani kufika hizo ndoto. Na kitu kingine ambacho ukitaka uende international, sisi unajua hatunaga muziki. Yani ukija kibongo bongo bwana, muziki wetu sisi bado haujasetwa sehemu moja.
Yeah.
Imetoka mapiano, tutakopi flow ya mapiano, tutagusa gusa hivyo, sijui Niger tutagusa, yani unakuta hata kwenye zile nominees, yani hata unaenda kwenda kwenye tuzo hawajui wewe unakuweka kipengele gani.
Shwa shwa shwa.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Ambapo ukikuwa na muziki, ndio maana Niger wanakuambia Afrobeat, wana nani zao, Wakija sijui South Africa wana mziki wao mapiano.
Tunaona kabisa.
Sasa wewe nitajie mziki wa bongo hapo.
Ndo tupo tunadiscuss kasi huko bungeni huko kwamba huenda Singeli bwana ndio kawa mziki wetu.
Singeli of course, Singeli ndo mziki wetu. Yani ndo ule mziki wa kupambania uende. Yani hiyo inaga ubishi.
Kwa ma DJ mna kazi ya kufanya hapo.
Bro, yani sasa hivi ukija kuangalia, mimi sikufichi, Singeli sasa hivi imekuwa ni nyimbo fulani hivi ambazo yani sijui niziongeleaje, ambazo hata ukipiga club, unajua zamani ulikuwa ukipiga club Singeli, wanakuona yani huyu DJ vipi huyu babu?
Kama hukuchuga Singeli wanaruka siku hizi, eh?
Bro, ni noma.
Ile mbaya.
Noma. Unajua ni noma, yani noma. Sio, umenielewa? Sio kwamba eti sio nini, sasa hivi kidogo mziki watu wanaanza kuelewa kwamba okay, huu ndo mziki wetu, tuupambanie tu tuupeleke international.
Yeah.
Umeona kama kuna wama DJ wanaitwa Traveler na jamaa moja hivi, kama ushangaliaga hao jamaa.
Kabisa kabisa.
Wale jamaa wanafanya kitu kikubwa sana, lakini nafikiri hata hakuna mtu anawaona. Wale jamaa wanapiga klabu ambazo hakuna DJ ambaye amewahi kupiga Tanzania. Si umenielewa? Si unanielewa bro?
Na kupata.
Na wazungu wana vibe na singeli yani hivyo.
Kiroho safi.
Kiroho safi. Si umenielewa?
Yeah.
Sasa inapokuja kwenye swala la kwenye DJ, wengi sana huku DJ, ma DJ ndio wamezidi kuwa wengi, afu ma DJ sasa hivi ndio wanachukulia kwamba okay, yani ni option ambayo mtu anakuambia, wangu nimeweza kusoma hapa, ngoja nijifunze DJ.
Nikapiga sharp tap akapiga zake kazi.
Mimi bro nimefuatana na watu wengi sana. Wengi ambao wamesoma, wengi mno, yani wengi, tufundishe DJ, tufundishe DJ.
Yeah.
Kwani Rose, kwani hivi nyinyi mnatuchukuliaje yani babu, yani mnatuonaje yani? Kwamba yani
Kama tukikosa kazi ndo tunakuja huku kwanza tufanye fanye hayo madude hapo hivi.
tunakuja huko nini? Kwa sababu sisi ni kazi yetu.
Yeah.
Sio, umenielewa? Kama leo ushakutaka kuna mtu anakuambia ako zake hospitali, akimaliza hapa anakuambia nenda kupiga DJ. Ile nataka apige huku na huku miguu yote. Si wengine tutakula wapi?
Wapo sasa.
Watu waachie hata kidogo jamani.
Bwana muachie bwana, muachie ma DJ wetu nini mambo yanyoke. Kama wewe ni mhasibu, kama wewe ni daktari bwana, basi tuishie huko huko. Tuje kwa misi wetu bwana. Unajua sasa hivi bwana kuna kitaa kinabonga sana, yani mtaani wanaongea sana. Wanasema kwamba nowadays bwana umisi yani hauna thamani kama zamani. Umeona bwana, ukikutana na mshikaji ambaye anatoa kauli kama hii hapa, nini ambacho tunaweza tukamwambia?
Well, umisi wa zamani na umisi wa sasa hivi, of course I can say kuna a bit difference, lakini nikisema umisi kwamba haina opportunity ni uongo.
Yeah.
Umisi zina opportunity nyingi sana, na of course mshindi huwa siku zote mwenye kuvaa crown, mwenye kuwakilisha jina siku zote anakuwaga ni mmoja,
Yeah.
lakini hao waliobaki sio kwamba wote wanatoka bure. Wengi wao wakitoka pale wanapata opportunity, lakini pia opportunity tunapata it depends with us pia, kwa sababu kama Miss Grand mwaka huu, Miss Grand ilifunguliwa rasmi mwaka jana, ambayo waliingia kambi 15 girls if I'm not mistaken, lakini walioenda nje walienda 3 of them, ambayo ni Miss Grand Tanzania mwenyewe, kulikuwa na Miss Cosmo na Miss Africa International, walienda kurepresent huko nje.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini hao wengine waliobaki huku nyuma sio kwamba walikosa opportunity, kuna baadhi yao waliopata, na hiyo opportunity inapatikana not because like wewe ni contestant wa Miss, no, what were you doing?
Yeah.
Yeah, kuna kuwa Miss, it's not just about sitting waiting to compete kwenda kuvaa ile crown.
Yeah.
Hapana, umejitolea nini? Kuna vitu vingi vya kufanya, community service, kuna sasa hivi kuna commercials, wanatafutwa models wa kufanya commercials.
Yeah.
Yes, kuna vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo yule anayesema kwamba haina opportunity ni kwa sababu tu hajataka kuingia ndani kutafuta what kind of doors does Miss Grand, Miss yote inayo.
Yeah.
Ukiangalia kama mwaka huu sisi Miss Grand Tanzania Tutaingia kambi tarehe 31 Julai.
Yes.
Tuko 25. Out of 27, seven of us watakuwa able ku represent international.
Yes.
Kwa hiyo meaning kwamba tuna 7 international crowns.
Nice.
Hao waliobaki kuna runner up ambayo watakuwa ambassadors. Hata hao wengine waliobaki, kuna opportunity kwa sababu pale kwenye stage mtu unakuja pale kuona mamiss. Unaweza kuwa ukampenda tu like msichana fulani, like umetoka ukanipenda mimi, like huyu anafaa kufanya kazi moja mbili tatu. Naweza nisishinde at the end of the day, eh? Lakini kuna mtu kashaniona kwamba I am capable of doing something.
Yeah.
Tayari ile uwanja wa Miss imeshanijengea jina. Kwa hiyo nataka kuwatoa kwenye negativity ya kusema kwamba Miss haina opportunity.
Yes.
Miss ina opportunity nyingi sana. It's just us ku widen up na kuangalia what we have to do for the community, for the people to see us.
Yeah.
Yes.
Kubwa sana. Sasa wanangu bwana, wewe ambavyo tunaelekeelekea ukingoni, mimi na tabia ambayo mara zote nasema kwamba kujipakulia minyama, yani ni time ambayo mtawaaga mashabiki zetu, mtawaaga wale watu ambao wanawafuatilia, lakini katika yote bwana, kama kuna chochote ambacho natamani kushare na audience, mashabiki, nini, wana washikaji, ndio time yetu hapa, au sio bwana? Gentleman bwana, ndo utaanza majina yako ya IG nini vitu kama hivyo, kama ni ma project mapya. The DJ bwana, tunataka uturushe sana mzee. Twenzetu hapo hivi.
Project zinakuja ni nyingi, na ukiachana na hivyo, unajua tunachofocus sasa hivi. Sawa. Unajua Arusha, nafikiri Arusha nafanya sina uhakika, lakini nafikiri Arusha nafanya poa. Kwa hiyo nao na focus sana kutanua mziki wangu uende mbali zaidi.
Nice.
Yes.
Kubwa sana.
Yeah.
Twende tumalize kwa miss wetu. Bonga na washikaji zetu, kama kuna chochote, kama kuna ma project pia tuyategemee, ndo time sasa.
Yes. Of course, vitu viko vingi sana vinakuja. Mtegemee mimi kama Miss wenu Arusha. Nitakuwa finali ya Miss Grand Tanzania inafanyika Dar es Salaam, itafanyika tarehe 16 pale The Dome, Dar es Salaam. Itafanyika mwezi wa 8. Na bila kusahau nina short event hapa karibu ambayo inafanyika Jumamosi hapa pa Kizimba. Itafunguliwa rasmi Shrimp Restaurant, ni chakula ya seafood special, wako special kwenye seafood.
Yes.
Watafungua rasmi this Saturday and I'll be as a special guest. Kwa hiyo kama mko free please karibuni sana.
Mimi naomba invitation.
Of course, invitation umepata.
Si ndio?
Karibu sana.
Yeah.
Na mimi pia.
Yes, karibuni sana.
Au wote kiujumla.
Yes, watakuwa with very delicious food.
Yeah.
And entertainment zitakuwepo pia.
Nice. Bwana sawa wanangu, wewe ambavyo mmejipakulia pakulia minyama ila kwamba hatujaona mitandao yenu ya kijamii, wapi ambapo mnapatikana? Unajua mitandao ya kijamii bwana, wanasema inafoka ile mbaya. Hebu mtuambie social medias tunawapataje? Tunaanza hapa hapa tulipoishia, lakini tutamalizia pale ambapo tumeanzia. Twende kwako hapo.
Okay. Napatikana Instagram kwa jina Shannon Rothblitz.
Yes.
Niko pale, mtaona all my activities as a miss na pia maisha yangu ya kawaida. Na TikTok pia napatikana kama Shirley Rosa, nafanya content mbalimbali. I'll be there. Thank you.
Yes, kubwa sana The DJ.
Okay, I go by the name Peter the DJ on Instagram, napatikana kama Peter the DJ 255, and YouTube Peter the DJ, and TikTok Peter the DJ, na vile vile Snapchat Peter the DJ.
Kubwa sana. Bwana sawa, mimi nafikiri kwamba maelezo yamejitosheleza. Mimi niseme kwamba big time kwa wale mshikaji ambaye tulikuwa wote mwanzo mpaka mwenga. Mimi naitwa Aliz na Ali, mkiniita Mshua Kiroho Safi. Mimi nafikiri kwamba sina cha kusema zaidi ya kusema kwamba tukutane next time bana. Bwana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Sauti ya Mshua kwenye mic na link with Tausi bwana, ilivyo ndio ilivyo. Mitikasi kama hiyo, ila kwamba kikubwa
Hey, Kutana na Ali Zali kwenye Link with Show. Majanja ya kutosha na barisho lipi bro? Bila filter hujafichwa made retirement ya mapro. Story news, my advice na michongo ndo ina flow. Tuna go with God, kila jema on point. Habari zaidi ya 100 na challenge hard and soft. Sem ni moja short and clear kwenye YouTube of course. Double A jina la media, subscribe ufungwe dose. Jumamosi ndo siku 7 kamili net, shiriki hata usishuku, jifunze na kuconnect. Tuna link kwa mastori ya huzuni hadi vicheko, tuna link kwa mastori ya kujifunza leo kesho. Yes, join the team, link with shokali la pekee. Subscribe hadi channel afu tupate on air. Mzuka mwingi kana sisi ujifunze usipotei. Ilivyo ndo ilivyo, link with Nshedi declare.
Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na Link with. Au sio bwana, ilivyo ndo ilivyo.